Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. Yeah. So guys, leo nataka tuongelee kuhusu kizungu cha Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu na Alikiba and Harmonize, yeah. Nataka tuongelee vizungu vyao hao jamaa. So, kama huja subscribe to my YouTube channel, just subscribe. Subscribe to my YouTube channel. Watch my videos and I'll appreciate so much. Yeah. So leo nataka tuongelee hiyo story ya kizungu cha Harmonize, cha Alikiba, cha Rayvanny, cha Mondi. Yeah. So guys, I hope mnaniona vizuri. This is me, Boss Mtoto. Real name ni Samson, yeah. Hakuna cha or hapo. Or ni Samson or Eric, yeah. So thank you for subscribing, thank you for kuna watu wamekuwa wakinisupport. Sema tu kweli, kuna watu wamekuwa wakinisupport hapa. I had to say this. Nimeona tu niwaambie ukweli, like unaona every day kuna mtu ananitumia 100, 200, someone even 1,000, ananiambia, "You are doing good work on YouTube, kupost kila siku although hauna camera, the videos are not that clear, that much clear, are not that much louder, but tunajaribu kukusikiza na kukusupport ufike penye unataka kufika," and I do appreciate so much. Wengine hata wananitumia kwa M-Pesa, yeah, because I don't have a bank account sahi, yeah, wananitumia kwa M-Pesa na niliwaambia namba yangu ni 0111535444. Haina haja ya kuchukia mtu mwenyewe akuchukii na hana shida na wewe. I'm just recording my content and I do believe that one day, one day I will hit that place. Yeah, hiyo place yenye nataka najua siku moja nitafika. Na si ati nini. So for those who have been sending for me some cash, at least nikuwe nikijisupport, nikishoot video, nikuwe nikikunywa chai, nikuwe nikikunywa kasoda. I do appreciate you so much and one day I will go live. Nitakuja kuenda live hii kwa hii YouTube channel, yeah. On TikTok tuko 106.5K followers, 106.5K followers. That's not easy, that's not by my own strength. It's God's favor plus you people, your support. Nawapenda sana. On Instagram tunaelekea almost 4K subscribers, followers, yeah. At least it's a good achievement, yeah. Kwengine ni wapi? Hapa YouTube tunaelekea 9K subscribers. Yeah, we are doing good, yeah. Mi naweza sema tunaendelea tu vizuri. Otherwise guys, thank you for supporting me, thank you for being with me. Let's start now to evaluate these people ambao wenye nimewatajia. So tukianza na His Excellency Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, baba lao, yeah. Ako na majina mengi, Dangote baba lao, ako na Simba. Simba. Eh? Simba la Masimba Dangote. The Tanzanian artist. At least huyo jamaa amebeba bendera ya Tanzania sana. Wallahi Diamond needs to get a statue. Anafaa kujengewa sanamu lake at least hata kama ni Dar es Salaam pale nje. Huyo jamaa ndo ameinua Tanzania. Yaani ameenda hadi international. Wewe unacheza na kukua mkali to an extent that ukifika Nigeria unaogopewa. Ai, that's great. Although mnashindanga mkisema Diamond is a Freemason, I don't know whatever. Okay, hata akuwe Freemason so far as analipa tax. Don't mind about how he gets his money. Hata hivyo anakuambia never allow people to know where you get the money, because when they know the place where you are fishing the money, they'll go to block that pond, yeah. So at least yeye pesa yake mnasema ni Freemason, I don't know. Ukipata pesa lazima utaitwa Freemason. Hata mimi najua soon mtaniita Freemason. I will not give a fuck, yeah. Na hata kwa Freemason, uzuri Bible imesema hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Yeah, so mwenye ako Freemason akitoa kafara na wewe mwenye hauko Freemason lakini unazini, lakini unakunywa, lakini unaiba, no difference, yeah. Ni vile mna hype sana ya Freemason, I don't know. So Diamond, kuna siku alikuwa anafanyiwa interview Kenya. Kaulizwa, "How old are you?" I think it's Tanasha Donna ndo alikuwa anamuuliza hiyo swali. "How old are you, Diamond Platnumz?" Akasema I'm 31st. So unaona that English at least ilikuja ika break the serenity all of a sudden, watu wana trend huko, hey, Diamond Platnumz hajui kizungu, I don't know nini, na amekosea sana. Hata there is a time alikuwa America, I don't know it's America or where, London, Paris, I don't know, huko akakuwa anafanyia interview na hawa the street guys, yeah, hawa content creator wa street, wakamuuliza, so what's your origin? Akasema, "What? What's your origin?" Akauliza, "Ah?" Akauliza, "Come on guy, I'm asking you where you come from." Akasema, "Oh, I'm from Africa, I'm from Tanzania. Yeah, you know, yeah, body, body, yeah, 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 give a fuck." Ah, unaona. So Diamond, okay, English yake haiko poa sana, lakini ngoma zake ziko fit. Hata ngoma zake zinakuanga na English pure hadi unajiuliza nani anamwandikianga hizi ngoma. Juu mwenye anaandika hizo ngoma nani ni mkali. Kama The One, my heart can never tell me lies. I know you love me and the no. Ako na ngoma kali kama Jeje, I know your love give me fever. On the time I see you I don't dey shiver. Hakubabake. That song hits different. Yaani najaribu kuonyesha like Diamond in real sense hajui kizungu sana hivyo. But when it come to songwriting, we jamani mbaya. Na kama anajiandikia hizo ngoma basi ni mkali. Another one is Rayvanny Boy Tifa ndo langu jina, kinyago toka Mbeya, sio toi la Kichina. Kama unamjua Rayvanny Boy, mtu mbaya. So let's talk about his English. His English si mbaya kwa sababu amepiga show America, amepiga hadi collab na watu wa America huko. Hata kuna collab juzi alipiga akiwa kwa street na kwa street, anasaidia street children. Akiwa na best yake huko. Rayvanny ako sawa. Alafu sasa kuna huyu mzee mzima anaitwa Bombo Club. Ah, walai Diamond, walai Harmonize ni bangi, achana nayo. Achana na bangi. Bangi mzee si chakula. Akishavuta tu ile mibangi yake ni hivyo. Unakuta tu jamaa yani ni Bombo Club. Kondebo. But ako na kizungu kizuri. Ah, oh my gosh. Mbona ndani hapa toshi? Mbona kama ndani hapa toshi? Mitungi changanya na mimoshi. Konde kadondoka na poshi. Hamjasema mpaka mseme na mtasema. Hamjasema mpaka mseme na mtasema. Bwana sifiwe milele na milele. Mange Kimambi akipita teke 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 kule. So Harmonize akona kizungu poa, hata wewe mwenyewe ukisikia tu anaongea kama Mjamaika fulani, South America fulani, yani oh, you know what, you don't give a fuck, fuck you nigga, yeah, you know what, whatever whatever be, kubwa babake ni sawa tu. So Diamond, Harmonize and Rayvanny wote they are taking music industry. Wako na followers on Instagram, na si rahisi kukuwa na followers more than 10K on Instagram, so at least they have achieved a lot, yeah. Wako sawa na wako na trebles zao za wameshinda. Huwezi cheka mtu mwenye amekushinda vikombe, amekushinda zawadi, gift, I don't know, they will call them gift or trophies, whatever. So music pia iko na congratulations zao, thank you, thank you not that. So otherwise guys, Zuchu anapiga machallenge hapo TikTok akiongea kizungu. Ah, huyo ako sawa. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda. Aki guys, mmesupport. Wallahi mi niko kwa trauma. Like I'm just trying to survive and I'm recording these videos at least I keep myself happy, but in real sense deep down mazee, I'm not going, I'm going through a lot. Ningependa mnisupport. Bro wangu hajaipona hospitali. He's still in the hospital. We are trying to figure out where will we get money to save her, venye tumsaidie yani apone. Unaona? Mimi niliwaambia guys, just help me. Kama uko na kitu kidogo just support me. Namba ni 0111 535 444. 0111 535 444. That is the number ya WhatsApp, ya TikTok, ya WhatsApp, ya calls, ya SMS, ndio hiyo na ya M-Pesa. Just send anything. Wale ukinisupport hivyo hawezi pungukiwa na kitu. Yeah, just feel free, nisaidie. And I'll appreciate so much. Otherwise guys, nawapenda. Bila nyinyi singefika hapa, singetoboa. Otherwise, kwaherini, mbarikiwe sana.
Let's meet in another video. Bye.